Trump alizindua rasmi kampeni yake ya kutaka kuchaguliwa tena mwezi Juni mwaka jana huko Orlando, Florida, kwa kauli mbiu iendeleze Marekani kuwa yenye nguvu, ambayo inatofautiana na ile ya mwaka 2016 iliyokuwa na kauli mbiu ifanye Marekani iwe yenye nguvu tena. Amewaambia wafuasi wake, tulifanikiwa mara ya kwanza na hivi sasa tutafanikiwa tena, na mara hii tutamaliza kazi.
Simply put, it's a choice between a socialist nightmare and the American dream.
Ni uamuzi kati ya jinamizi la msocialist na ndoto ya Marekani.
Under my leadership, we will have a safe and effective vaccine before the end of the year.
Chini ya uongozi wangu tutakuwa na chanjo salama na inayofanya kazi kabla ya mwisho wa mwaka.
We will swiftly defeat the China virus, end the pandemic, bring back our critical supply chain.
Tutamaliza janga hili na kurejesha tena mfumo wa usambazaji na kuinua uchumi wetu kwa viwango ambavyo hata havielezeki.
Kabla ya kuwa rais, Trump alikuwa mtu maarufu na pia mfanyabiashara wa majumba huko New York na nyota wa televisheni. Mara baada ya kuhitimu masomo kutoka chuo cha fedha katika chuo kikuu cha Pennsylvania, alisimamia biashara ya nyumba na kuipanua na kujenga hoteli, majumba ya kamari na viwanja vya gofu sehemu mbalimbali duniani. Mwaka 2004 Trump akawa anajulikana kote kuwa ni nyota wa vyombo vya habari kwa kutengeneza na kuendesha kipindi cha televisheni The Apprentice ambacho kilikipa umaarufu mkubwa kituo cha televisheni cha NBC. Aliacha kuendesha kipindi hicho mwaka 2015 wakati akijiandaa kugombea urais. Katika kipindi ambacho amekuwa madarakani, Rais Trump amepitisha mswada wa mageuzi makubwa ya kodi, amepunguza vikosi vya jeshi la Marekani nchini Syria na kushinda kuthibitishwa na baraza la Senate wateule wake watatu katika mahakama ya juu, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh na Amy Coney Barrett, wenye msimamo wa sera za Warepublican. Pia amefanikiwa kuthibitishwa kwa takriban majaji wengine 200 katika mahakama za chini za serikali kuu.
On behalf of our nation, I want to apologize to Brett.
Rais huyo ametekeleza baadhi ya ahadi zake za kampeni kwa kusitisha kanuni za serikali na kufuta sehemu kubwa ya sheria ya matibabu ya afya ya rais mstaafu Barack Obama maarufu kama Obamacare.
What I would like to do is a much better health care, much better.
Ninachotaka kufanya ni kuwa na mfumo mzuri sana wa huduma za afya, mzuri kabisa.
Always protect people with pre-existing. So I'd like to terminate Obamacare, come up with a brand new, beautiful health care.
Siku zote tutawalinda watu wenye maradhi ambao walikuwa nayo siku za nyuma.
The Democrats will do it because there'll be tremendous pressure on them, and we might even have the House by that time.
Kwa hiyo napenda kuifuta Obamacare na kuja na kitu kipya kizuri kabisa katika huduma za afya.
Kwa miaka mitatu, Trump alisimamia uchumi uliostawi ikiwemo kushuka kwa ajira hadi asilimia 3.5, kiwango cha chini zaidi kwa uchumi mkubwa sana duniani kwa miongo mitano, na vipimo vya hisa kuu za Marekani kustawi. Lakini mafanikio yake yote yalifikia kikomo bila ya onyo wakati wa janga la virusi vya korona lilipoenea kuanzia China hadi nchi nyingine duniani mapema mwaka huu, huku Trump akielezea mfululizo wa mashaka yake juu ya hatari za maambukizi yake na athari zake kwa Marekani.
We will make America great again. Thank you very much, Pennsylvania.
My vote for Donald Trump is not a vote for the personality of Donald Trump. Maybe
Kura yangu ni kwa Donald Trump, si kura kwa yeye mwenyewe binafsi kama Donald Trump. Pengine hayo ndiyo majibu ya kawaida ambayo utayapata, lakini ukweli sio huo. Sipendi jinsi Trump anavyojiona yeye mwenyewe zaidi. Nampigia kura kwa sababu ya jinsi ninavyomuona katika hali njema ya Marekani katika siku za usoni.
Ni marais wawili tu wa Marekani waliopoteza nafasi ya kuchaguliwa tena katika miongo minne iliyopita, na wafuasi wa Trump waligusia kuwa yeye pia alikuwa nyuma katika kura za maoni mwaka 2016, na bila ya kutarajiwa alimshinda waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani, Mdemocrat Hillary Clinton.
Get out and vote.